Hapa nilipo nimesimama mimi ni katibu wa Quwwatul Islamic Jamaat. Jamaati yetu una msikiti wetu, una misikiti midogo mitano na ni msikiti wa kwanza duniani katika jumuiya yetu ya Makoja duniani. Ni msikiti wetu wa kwanza uliojengwa hapa Zanzibar. Kwa hiyo ni fahari kwetu, na hivi sasa tunafanya hii 40 ya mjukuu wa Mtume, tunakuwa tunapata wageni wengi kutoka nchi mbalimbali hapa duniani. Wengi wetu wanakwenda Karbala palipo kaburi la Saidina Hussein sallallahu alaihi wasallam, na sisi wengine tumefanya hapa Zanzibar kama kuwa Karbala ndogo. Kwa hiyo miaka mingi watu wanakuja Zanzibar wakija kufanya hii shughuli azimu, na kila mwaka tunafanya kwa kutoa maandamano usiku saa 2:30, tunapiga vifua kuomboleza kifo cha mjukuu wa Mtume. Kaburi la mjukuu wa Mtume lipo Karbala, na mashia wengi wanakwenda, zaidi ya mamilioni wanakwenda Karbala. Toka Tanzania nadhani wameshaenda zaidi ya mashia 1000 sasa hivi wako Karbala, na wengi ambao kidogo hali yao haziwaruhusu basi huja Zanzibar, na wale ambao walioko nchi za nje wengi wao wanakuwa wamezaliwa Zanzibar. Kwa hiyo wanakuja Zanzibar moja kuja kutembelea makaburi ya babu zao, baba zao, na pamoja kuja kufanya hii 40 ya Zanzibar ambayo inakuwa ya kihistoria. Na sasa hivi tumeboresha sana katika 40 kuanzia marehemu Naushad Mohamed Seleman ambaye toka alipochukua uongozi mazingira yote aliyabadilisha. Msikiti unaona ulivyokuwa unang'aa, misikiti ilikuwa katika hali mbaya sana. Ilikuwa hali mbaya sana, ilikuwa hapa, yani palikuwa kama hapaingiliki. Utaona kama nyumba zina ufa zinataka kubomoka. Kuna jumba hapa kalijenga Mifili Ali, nadhani nyinyi mlikuja kuchukua live siku zile wakati wa ufunguzi. Jumba lile ukiliona zamani lilikuwa linakuwa tayari, na tuna barua ya Mji Mkongwe kwamba jumba linaanguka, walikuwa wanataka, lakini marehemu na familia yake kwa kweli wamejitolea kwenye swala la dini. Hilo tukubali, wamejitolea. Na mimi nikiwa katibu, tukiungana na wenzangu, timu yangu ambayo tuko watu 6, tunaendesha, tunahakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Kuna vurugu za watu wachache, lakini hazitusumbui wala hazituumizi vichwa. Unajua, dini ni sehemu moja ambayo sisi tunataka tujue kwamba mwisho wa safari wote tunakwenda chini. Hakuna mtu atakayekaa hapa, utafanya mema utalipwa mema. Mwenyezi Mungu kwa kweli, kwanza nashukuru kupata bahati hii ya kuweza kuhudumia wananchi wa madhehebu yangu waliotoka nchi za nje na mikoani. Hivi sasa washafika zaidi ya 200 na wengine wanategemea leo kuingia zaidi ya 300. Kwa hiyo tunaweza tukawa na watu kama 500 katika hafla hii. Na mara nyingi watu huja na jumuiya ya jamaati yetu, yani Quwwatul Islamic Jamaa, tunahudumia vitu vyote sisi wenyewe. Wageni tunawahudumia kwa kuwapa chakula, kufanya zifa mahotelini, tunakodisha majumba, tunawalaza mle ndani ili wao pia wafikiri kwamba wako nyumbani. Na hiyo pia inasaidia kwa sababu wageni wengi wanatoka nje, inasaidia mapato kwa serikali na kuleta heshima kwa rais wetu mpenzi Hussein Mwinyi ambaye sasa hivi anajitahidi kuboresha nchi. Unajua watu hawajui matunda kwa sababu anapanda, lakini atapokuja kuvuna ndio watu watakumbuka.
Sisi pia alitukuta tulipoanza kupanda, watu walitushambulia, mnafanya hivi, misikiti mnaharibu, hii ya zamani, hii ya zamani. Lakini sasa hivi matunda yetu mnayaona. Mkipita misikiti yote mtaona kila kitu kina, yani hamtafikiri kwamba mko Zanzibar, mtafikiri mko sehemu nyingine, na madhehebu wote wakija wanatufata na kutuiga. Ukienda makaburini kwele tumepabadilisha kabisa, mandhari yake imebadilika. Ukija msikiti wetu Imam Bara, mandhari yake imebadilika. Mefili Ali, mandhari yake imebadilika. Ukienda Mefili Abbas, mandhari yake imebadilika. Kila kitu kimebadilika. Kwa hayo ni matunda ya yale tuliyoyapanda, sasa tunayavuna. Tuliyapanda wenyewe na tunayavuna wenyewe. Kwa hiyo kwa upande wangu nikiwa kama katibu, na washukuru sana wale wote ambao watakuja. Na leo usiku kutakuwa na maandamano saa 2:30, na kutakuwa na maonyesho ambayo yataonesha vipi Saidina Hussein alivyonyanyaswa katika mji wa Karbala na mtoto mdogo wa miezi 6 kunyimwa maji. Maana ya Karbala ilikuwa ni vita, ni kwamba Uislamu ulitakiwa upotezwe, lakini Saidina Hussein alikataa, akatoka na akaenda akapigana na zaidi ya askari 16,000. Alijua kwamba wao wako 72 tu, katika 72 wakiwa na watoto wadogo na familia yake, na wote watu wote walikuwa shahidi katika vita hivyo vya Karbala. Alishinda Yazidi kwa vita, lakini kwa dini, na hivyo Yazidi sasa hivi kapotea, hajulikani alipo, hata kaburi lake halipo. Lakini Saidina Hussein kabakisha historia akisaidiwa na dada yake Bibi Zainab, ambaye alikuwa ndio matangazo yake katika miji ya kuzunguka na mpaka ikafika Zanzibar, sehemu zote, kwa ajili ya alikuwa anahutubia, anatoa khutba za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wale walikuwa ni wajukuu wake. Saidina Hussein alikuwa mjukuu wa Mtume, kwa hiyo walikuwa wanatoa khutba kila sehemu wanapokwenda, ili kujua kwamba angalia Uislamu unapotea, angalia vitu vinapotea. Na bahati nzuri mpaka sasa alhamdulillah Uislamu umebaki pale pale, zile sheria hazikubadilishwa, kwa sababu walichotaka wao kufanya ni kubadilisha aliyoyaacha Mtume. Ushauri wangu kwamba sisi jumuiya yetu kwanza tunamsifu sana mufti wetu. Kwa kweli mufti wetu ni mtu ambaye kwa kweli amesimama vizuri na amekuwa hana ubaguzi, hana. Sisi Waislamu tunatakiwa tuwe kitu hichi kimoja, kwa sababu Uislamu tunapokuwa wamoja, hata mtu yote hawezi kututenganisha. Hakuna, wote tunamwamini Mtume Muhammad, isipokuwa nini, katika kila nyumba kunakuwa na watoto, moja mkubwa, moja mdogo, moja mweupe, moja mweusi, lakini lengo baba ni ule ule, mama ni ule ule. Sasa sisi Waislamu tuwe pamoja, tufanye kazi tukiwa pamoja. Kwa kweli ofisi ya mufti imejaribu sana kutuweka pamoja, na tunakuwa tunashirikiana nao katika kila jambo, na tunaposhirikiana nao tunapata maelekezo mazuri na tunafata kanuni zetu zote, kwa sababu sisi wote tuko chini ya mufti. Jumuiya zote za Kiislamu ziko chini ya mufti, zinawajibika kwa mufti. Kwa hiyo Waislamu, ningeomba tufanye umoja. Kama mimi na shughuli yangu nakuja wewe unashirikiana, mimi na shughuli yako nakuja kwako tunashirikiana. Hayo ndio Mtume aliyataka. Mtume hakutaka watu wagombane, Mtume hakutaka watu fitna nini. Mtume alitaka watu wamwamini Mungu, wawe wa kweli, wasiwe watu ukiona mwenzio kidogo anakufanyia unakwenda. Kuna mtu alimwagia Mtume takataka mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, yule mtu alipoumwa Mtume alienda akamwona, vipi leo mbona hukunimwagia takataka? Sasa tuwe na moyo kama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba nia Tunakuwa wamoja, tunashirikiana pamoja na kuwaweka, kwa sababu jambo lote haliwezi likafanyika na jumuiya moja, inakuwa jumuiya yetu wote, sote tunashirikiana, na tunapofanya jambo kama hili, naona hata Mwenyezi Mungu anatia baraka zake na anatia hamu kwa Waislamu tupendane, tuwe katika hali ambayo tuache mambo ambayo hayatuhusu. Kuna wengine wanaingilia mambo ambayo hayawahusu. Wewe una field yako, fanya field yako. Ukitaka nenda msikitini kasali. Misikiti yote ya kusali iko wazi, hatubaguani, hatuna kila mtu anasali msikiti vile, kila mtu anasali kwa anavyotaka kusali yeye. Hicho ndio sifa ya sisi Wazanzibari, na tunapenda kuwaomba Waislamu wote tuungane, tuwe pamoja, na nia ni kuiweka dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Uislamu wetu uwe wa mapendo, na Zanzibar sifa hiyo tunayo.